Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama ulikimbilia kwa Yesu na unashangaa ya kwamba hiyo madhabahu yenu ilikuwa kabila na kabila haziwezi kuoana, lakini huku kwa Yesu hatuna utaratibu wa kuoa kabila fulani. Tunasema maadamu mtu ameokoka, maadamu mtu anamcha Mungu, basi yoyote anaweza kujitwalia mke akaoa, kwa sababu madhabahu ya huku ina nguvu kuliko ni madhabahu zingine zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukiangalia kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 25, sitasoma hapa. Wana wa Israeli waliteseka sana. Baada ya kuteswa na Wamidiani, Mungu akashuka kwa Gideoni akamwambia, nimeshuka kwa sababu ya kuja kuwasaidia watu wangu, nimeshuka kwa sababu ya kuja kuwatoa kwenye mikono ya mateso. Akasema, lakini kosa mlilofanya ni kwa sababu wewe pamoja na nyumba yako na baba yako mnaabudu madhabahu ya Mungu Baali, yaani walikuwa wanamuita Yerubaali. Sasa Mungu anamwambia Gideoni, anamwambia kazi ya kwanza ni kuivunja ile madhabahu. Vunja kwanza, hapo ndipo mtapata ushindi. Lakini kama itaendelea kuwa na nguvu, kama itaendelea kuwa hai, mtaendelea kupigwa tu, always mtapigwa. Sasa vunja kwanza ile madhabahu. Ukishaivunja ndipo mimi Mungu wa Israeli, wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo nitashuka, nitawasaidia. Vunja kwanza ile madhabahu. Gideoni anakwenda kuivunja ile madhabahu usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe. Aliogopa watu wanaweza wakamfikiria vibaya, akaenda kuvunja lile Ashera, akamchinja na yule ng'ombe, damu ikamwagika pale, akatoa sadaka kwa Mungu wa mbinguni, wakaitoa ile madhabahu. Biblia inasema ya kwamba asubuhi kumekucha, watu wanatazama, wanaona Mungu amekatwa. Wakatafuta wakagundua ni Gideoni amefanya hivyo. Wakamfuata baba yake, unajua mwanao amekata Mungu wetu. Sasa kama Mungu amekatwa, unafikiri tutaishije? Sasa tunamtaka Gideoni tummalize. Baba kwa kumwonea uchungu mwanawe akasema hivi, kama Yerubaali angekuwa kweli ni Mungu angejitetea mbele ya mwanangu, lakini ameshindwa kujitetea kwa sababu Yerubaali yeye siye Mungu wa kweli. Mungu anakatwa na mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Huyo si Mungu wa kweli. Kwa alisema kama angekuwa Mungu kweli angejitetea, lakini ameshindwa kwa sababu siye Mungu wa kweli. Ndio maana amezidiwa na mwanangu. Leo kuna watu unashangaa kama Wahindi akiabudu ng'ombe, wewe maisha yako yote unatakiwa usile nini? Usile ng'ombe. Ukila ng'ombe umemla Mungu. Haleluya. Sasa mimi nashangaa Mungu analiwa. Leo unakutana na mtu anakuja kanisani, mchungaji, mimi nikila nyama tu natapika nusu kufa, nikila nyama tu natapika nusu kufa, nikila nyama tu natapika nusu kufa, kwa sababu wewe inawezekana unamla Mungu. Sasa badilisha chakula. Wengine nikila kuku tu najisikia vibaya, nikila kuku tu najisikia vibaya. Wewe unamla nani? Unamla Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikipita tu kwenye bahari karibu na maji najisikia vibaya, karibu na maji. Ndio maana hata bichi siendi, nikikaribia maji najisikia vibaya, kwa sababu wewe inawezekana Mungu wenu ni Mungu maji. Sasa unatakiwa uingie kule mtoni au kama ni baharini uende kwa utaratibu, usiende kama mishi unakwenda kuogelea. Nenda kwa utaratibu, fata utaratibu uone kama yatakuzuru. Lakini kwa masharti hayo, ukiishi kwa masharti hayo, ipo siku utasahau. Kama yule aliyekuwa anagonga hodi kila siku chooni, anapoingia kwenda kujisaidia akasahau, akalambwa kibao, akastroke. Sasa lazima iwepo madhabahu nyingine ambayo ni madhabahu ya nani? Ya Mungu, iliwekewa nini? Utakatifu. Kwa sababu ya kushindana nini? Kushindana na madhabahu zote za dunia hii, kushindana na miungu yote ya dunia hii, kushindana na makuhani wote wa dunia hii, kushindana na wawakilishi wote wa dunia hii. Lazima ujikabidhi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Unakuta wengine kuna madhabahu imekithiri ya umasikini wa kutupa, wote masikini masikini. Hata upate kazi ya namna gani, mambo yataharibika tu, urudi kwenye formula ile ile ya umasikini.